A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani ya kipindi changu leo hii kwa idhini yake tabaraka wa taala yarhamukallah, kinaitwa kumfunga hakimu jeuri. Kumfunga hakimu jeuri. Unajua ndugu zanguni, tunasema masikini asilimia kubwa ya tegemeo lake ni Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, lakini tajiri katika majambo haya ya mambo ya makesikesi na mambo gani kukimbizana mahakamani, asilimia kubwa wengine inawezekana ikawa si haki yake, lakini kwa sababu anatumia pesa ikafikia pahala wewe ambaye ni masikini na ndiye mwenye haki ukaikosa haki yako. Subhanallah. Sasa sikiliza, kama itatokelezea hakimu kala posho, kala rushwa, kala mlungula, na wewe mwenzangu unasema ni pangu pakavu tia mchuzi, tumlilie Allah tabaraka wa taala. Sasa nakupa faida ya aya hizi mbili. Aya ya kwanza inaitwa Kafu ha ya ain sad. Hii ni aya ya kwanza, na hii aya ya kwanza ina herufi ngapi? Ina herufi tano tu. Kafu ha ya ain sad. Kisha nakupa aya nyingine nayo ina herufi tano, nayo inasema hivi ha mim ain sin qaf. Hizi ni mujarabu sana kwa idhini yake tabaraka wa taala. Tengeneza imani yako, ufunge moyo wako kwa ajili yake la ilaha illallah, na unapoingia katika mahakama fuata utaratibu huu. Siku ile umeitwa kwenda kwenye mahakama, mmeitwa kwenda kuhukumiwa. Sasa hukumu itoke, lakini sasa unajua kwa vyovyote vile hapa haki yangu mimi naenda kuikosa, lakini naenda tu almadi niende insha Allah. Sasa sema maneno haya wakati unaingia katika ile babul mahkam, ule mlango wa mahakama, au pale watu wanapoingia kuingia mahakamani, utasema maneno haya. Hii aya ambayo ni kafu ha ya ain sad itahusika na vidole vyako hivi vya mkono wako wa kulia. Halafu hii aya ha mim ain sin qaf itahusika na vidole vya kiganja chako cha mkono wa kushoto. Na kila herufi moja katika hizi na hizi huku zitakuwa zimebebwa na aya maalum. Kwa mfano, tunaanza kufundisha kwa hivi. Ile imeanza kafu ha ya ain sad, utaanza kaf, utastop. Na ukisema kaf utakunja kidole chako namna hii, sawa? Kisha utaingiza aya hii inasema hivi: kama anzalnahu minas samai fakhtalata bihi nabatul ard fa asbaha hashiman tadhruhu riyah. Halafu mkono huu wa kushoto hapo utafunga, utasema hau. Nielewe vizuri, ni bakora nzito hii. Ukisikia hakimu kapatwa na ububu pale mezani kwake, ndio hii sasa. Nisikilize vizuri. Unakuja herufi ya pili, ina herufi ya he, unasema hau. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaib, alimul ghaib washahadati huwa arrahmanur rahim. Huku unamalizia mim.
Kisha unakuja herufi nyingine, herufi ya ye, unasema ya u. Yaumal azfati idhil qulubu ladal hanajiri kadhimin ma li dhalimina min hamimi wala shafi'in yuta'i. Ain, unamalizia huku. Kumbuka hizi unavyozifunga hapa ni herufi ambazo mwisho wa siku ukimaliza ni aya nzima. Kisha unakuja katika herufi ya aini, unasema hivi ain, unafunga kidole hicho, unasema alimati nafsum ma ahdarat fala uqsim bil khunnas aljawari lkunnas wallaili idha asasa wasubhi idha tanaffas. Huku unasema sin. Kisha unakuja kumalizia herufi nyingine, unasema herufi ya sad, unasema sad, unafunga hapa. Alafu unasema sad wal qur'ani dhikri bal alladhina kafaru fi izzati washiqaq. Qaf, unafunga hivi. Kwa hiyo ukiingia mle katika ile mahakama ile, yani wewe kaa kwenye benchi lako ukiwa umefunga mikono yako kama ngumi vile, yani usikunjue. Hakimu anaendelea pale, ilikuwaje sasa? Unajua mheshimiwa hakimu, mimi nini? Wewe tulia kimya kabisa kabisa yani. Yaani hakimu hatoweza kukudhulumu maadamu ni haki yako. Wallahi tallahi billahi, nashahidia kwa maneno yake muumba wa mbingu na ardhi, na utakuja kuniambia. Hatoweza kudhulumu haki yako. Na kila anapotaka kumsema yule mdhulumati wako, koo ni gumu sana, kana kwamba mtu kapigwa roba. Wewe kang'anilia tu pale pale, yani funga ngumi yako, kwa sababu hakuna mtu atakuja kukuuliza mahakamani, wewe mbona umefunga ngumi hivyo? Nimefunga ngumi staili yangu ile, kwani shida ni nini? Kwa kufunga ngumi nimevunja sheria? Sijavunja sheria. Kwa hiyo basi niacheni tu hivyo. Wewe endelea zako kutulia tu namna hii. Wallahi utakuja kuniambia hakimu hatoweza, na pengine atasema na iakhirisha kesi tarehe fulani. Nasema wewe akhirisha tu, nikija hapa nafunga ngumi zangu kama kawaida. Utakuja kuona inshallah biidhnillah yarhamukallah. Hili limekufikishia na wewe lichukue kalitumie. Nikuage kwa siku hii ya leo usema dumu fi riayatillahi wa amnih. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.